Nikiwa katika tawi la Machinjioni hapa nikiwa na mwenyekiti wa tawi hili, mwenyekiti kabisa, mwenyekiti kindakindaki, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Young Africa, rais wa Makonde, lakini ni chuma cha kusini, mzee wa Kilinge. Nitazungumza naye kuhusiana na mambo mawili matatu, lakini hasa kuhusiana na kasi kutupilia mbali shauri lao ambalo walienda kule kulalamika, kuwalalamikia TFF, kulalamikia bodi ya ligi ya hapa kuhujumu mechi yao, kuhujumu pointi zao tatu ambazo walikuwa wanazidai, lakini kasi wametupilia mbali na majibu atatugea mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, habari bwana?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni maji mingi sana kulikoni?
Mimaji mingi unajua tena baridi, tuko keleleni.
Chupa ya pili hiyo.
Tuko kileleni, tuko kileleni. Tupo kileleni.
Kumbe kileleni.
Tuko kileleni kwa maana ya baridi.
Sawa, kileleni, lakini wenzetu tunaona wanakuja wanawapumulia mgongoni kabisa.
Wapumue.
Kila mechi wao wanashinda.
Unaona?
Kila mechi
Wanunue kila mechi wananunua kwa bei rahisi.
wanashinda, so
Wananunua kwa bei rahisi, tunajua kwamba wananunua kwa bei rahisi, waache wanunue. Sisi hatuna shida.
sawa, hebu tuendelee na pointi yetu ya kasi. Kasi wametupilia mbali shauri lenu ambalo mlikuwa mnalalamika, mkilalamikia bodi ya ligi ya nchini kwetu Tanzania. Hii unaionaje baada ya kuona kuwa nuru yetu sisi itapatikana kasi, lakini kasi wamerudisha tena hapa hapa, wamesema kaeni chini, zungumzeni na muyamalize kwanza huko chini na mambo mengine yaendelee.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasoma hii taarifa hapa, maana wewe unasema wametupia mbali. Hii taarifa inaongea kabisa kwamba sio kwamba wametupa ile kesi. Imewaelekeza, kuwaelekeza warudi hatua, wachukue zile hatua zile za awali, alafu ndo waende wapi? Waende kule. Kule shauri lipo, kesi kule, faili, namba ya faili iliyofunguliwa ipo. Maana yake warudi huku wakae na TFF. Umeelewa vizuri? Wakae waongee kesi, ikishotolewa hukumu wale kule ndo warudi wapi? Warudi kule. Sasa wewe unaposema au watu wanaposema wameitupa likwamba lini? Haijatupwa. Maelezo haya hapa. Hijatupiliwa likwamba lini? Yaani ile imeelekezwa warudi wapi na nini wakifanye, alafu ndo watoke hapa na nakala zao za hukumu waende wapi? Waende kule kasi. Sasa Yanga wametoa kwamba sisi hatuna imani nao bodi ya ligi mpaka na chama cha shirikisho la mpira Tanzania. Sijui umeelewa vizuri. Maana yake hatukai, hatutakaa nao kwa sababu hatuna imani nao kwa wale waliokuwepo kwa sasa hivi. Maana yake hatutashiriki huo mchezo nambari ukazitaja za Yodunduka na Yanga Afrika kinamna yoyote, yani kinamna yoyote. Sasa hapa ndo penye utamu sasa, unakuja unaenda, unakuja unaenda. Hapa sasa tutamjua nani kidume.
Walezi wa mpira ndo hawa TFF na bodi ya ligi, na nyinyi mnasema hamtaki kukaa nao, mnategemea mpira mtacheza wapi sasa?
Hatuwezi tukakaa nao kichwa maji, hatuwezi tukakaa nao vichwa maji, wale vichwa maji, umeelewa? Wale wanajionyesha wao vichwa maji. Sasa kama vichwa maji, sisi tunataka tupasue yale maji. Sijui unaelewa vizuri. Sisi tutafundisha mpira. Wao sio wanajifanya kiburi. Ukiona wao hawafuati kanuni na wala taratibu, haziko vile. Kwa sababu kama ingekuwa wanafuata kanuni na taratibu na miongozo ya kanuni, wasingeenda katika misingi ile. Barua walioleta elekezi ya kasi, sawa? Wao wangewasubiri Yanga Afrika wanaongea nini? Wangewaita, jamani, haya mmerudishwa kwetu sisi, njooni tukae tuzungumze hili jambo, tuhukumu kesi. Kama Yanga kakosa, TFF hao wamekosa, wangetoa tu hukumu kwamba Yanga basi wewe umefanyaje, umekosa. Mechi tunaipangia nini? Tarehe. Yanga sangeondoka na nakala zake zile za hukumu, angejua sasa anarudi tena kule. Lakini wao huku tayari wakati wamefanyaje? Wametoa hukumu. Kwa maana hiyo wao hukumu hawajatoa. Wao wanatangaza mchezo kibabe. Wao wametoa taarifa mwanzo kibabe bila kufuata utaratibu na maagizo na kanuni zinaelezaje. Hawajataka jambo lolote. Wameonyesha wao yani kwamba sisi wakubwa kuliko nini Yanga Afrika. Sasa wao waache kile walichokiamua, ndio tutajuana. Kama hiyo tarehe 15 tutacheza au watacheza wao wenyewe kwa huu mchezo, kwa sababu toka mwanzo Yanga Afrika anataka maelezo. Toka mwanzo Yanga Afrika anataka ile yani tayari ile nini ile hukumu ya kesi wao hawampi. Toka mwanzo wamesema, kwanza mwanzo walisema hivi, kuna viashiria vya rushwa vinafanyika uchunguzi. Je, tunauliza mpaka wanapanga tarehe, hivyo viashiria vya rushwa vimeshajulikana? Nani alitoa rushwa? Uvunjifu wa amani, nani alitaka kuvunja amani?
Sijui unaelewa vizuri. Waje watueleze sisi wadau wa mpira ili tuelewe. Wao wamekaa navyo kimya, wanajiona wao ndo wao. Imekuwa kusema kwamba wao yani madaraka mamlaka waliopewa basi wanafanya kitu chochote wanachokiamua. Sijui unaelewa vizuri. Wametutangazia watu kuna viashiria vya rushwa, wametutangazia watu kuna uvunjifu wa amani, na wakati wao usiki wao sio TAKUKURU. Tumeenda kwa TAKUKURU tumeuliza, serikali wenyewe wasimamizi wa ule mchezo tumeuliza, hakuna tatizo hilo. Sasa wao walilipata wapi? Waje watuambie. Ni kesi dogo tu, lakini wameifanya wao kuwa ni kesi kubwa.
Sawa. Lakini mzee wa Kilinge, baba na mtoto nani mkubwa?
Inategemea. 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 Baba na mtoto inategemea.
Mbona jibu hapo ni rahisi tu kwamba baba na mama, baba na mtoto mkubwa baba.
Mkubwa baba kwa baba gani? Kwa sababu wewe unaweza ukawa mdogo. Wewe ulipo hapo, mimi nimekuzidi umri. Lakini wewe na baba yangu mimi nimezaliwa tumbo hili moja, si nakuita baba. Sasa haya, akiniuliza mtu nani mkubwa pale, mimi nasema wewe mkubwa.
Unataka kumaanisha kwamba Yanga, TPBL pamoja na TFF kwa ukubwa hapo, unataka kumaanisha kwamba anaweza akawa mkubwa Yanga?
Mkubwa Yanga. Kwanza neno la Young Africans Sports Club, vijana wa Afrika, umeelewa vizuri eh? Maana yake na tuangalie na tifua tifua cha kwanza nini? Tuangalie na tifua tifua na Yanga Afrika cha kwanza nini? Taasisi kubwa ipi?
Katika biashara zako unaweza ukawa msimamizi wa biashara zako ukamchagua mtu ambaye ni mdogo?
Unaweza kumchagua tu. Kwani nini? Sikusimamia tu. Kusimamia tu. Unaweza ukamchagua tu kwamba bwana wewe bwana simamia. Yaani kumchagua mtu sio mdogo. Mimi nataka nikuulize swali. Sawa? Sisi wametuongoza marais kibao katika nchi yetu. Wote waliotuongoza wale yani ndo wakubwa kuzaliwa.
Bwana.
Jibu nalo mwenyewe maana yake sio wakubwa kuzaliwa. Huyu mama yetu sasa hivi kipenzi chetu anatuongoza. Hawapo wazee? Si wapo? Sasa maana yake kukaa pale kwenye mamlaka sio kusema kwamba wewe ndo mkubwa kuzaliwa. Yaani umewekwa pale, kanuni na sheria na taratibu, miongozo ifuatwe. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake usipofuata, uwe umetoka ndevu, hujatoka ndevu, yani wewe ni mtu wa hovyo. Sasa hawa TFF wanaonyesha wao kwamba wao vichwa maji, hawakubali. Hii ni kutiniana misuli. Yeye tuna misuli kwa Yanga Afrika. Ni hii yote ilikotoka hii. Ni yani mambo mikakati ilikotoka kwamba kuna watu wanatoka madarakani hawataki kukubali kutoka madarakani mpaka waone yani Simba kabeba kombe. Sijui unanielewa vizuri. Yaani wanataka watoke madarakani waone Simba kabeba kombe, kwa sababu hii muhula si tunaenda kwenye uchaguzi. Kuna wengine warudi tena kwenye mamlaka. Kuna vigogo warudi tena kwenye mamlaka. Sasa wanataka waione Simba inabeba kombe, wasivunje rekodi ya Yanga Afrika. Ndio mikakati hii yote iliyokuwepo. Sasa sisi tunavyosema da Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, timu ambayo hatubabaishwi. Kuna slogan yetu inaandikwa daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko, tuweke nukta hapo mzee wa Kilinge.